Tuendelee basi na makala haya Zilizala Viwanjani ambapo Rodrick Koech ndiye mshindi wa kwanza wa shindano la Golden Goal kupitia mchezo wa bahati nasibu wa Betway. Koech mwenye umri wa miaka 27 na anatoka katika kaunti ya Kericho amejishindia safari ya Uingereza katika kutizama mechi kati ya Arsenal na West Ham mwezi Aprili. Koech amesema kuwa alijaribu mara kadhaa bila kufanikiwa na ushindi huo utampa fursa ya kutazama wachezaji ambao amewazoea tu kuwaona kwenye runinga.
First time I played, I emerged number 1006. And then the following time, I was number 1100. And then I became 297, number 29, number 3, and then number 1. Also, it is an opportunity to go and watch these players live playing. Olivier Giroud, Theo Walcott, Arsene Wenger standing there. Yeah.
This is a new promotion in terms of Golden Goal, where we offered a grand prize to go watch an EPL team in the UK, which I think is very exciting. Obviously, all our players are very passionate about the EPL, and we wanted to give an offering that is in line with our brand, which is West Ham.
Kwingineko basi, mpenzi mtazamaji, ni kwamba jamaa huyu Jose Mourihno anasakwa sana na Man United na amekuwa na kikao na maafisa wakuu wa klabu hiyo vigogo wa Uingereza Man United, Hassan Ali.
Manake wenyewe wanasema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Umemwona juzi baada ya mechi ya Chelsea na Man U alivyokuwa mkali sana Louis van Gaal kwa mwanahabari alipoulizwa kuhusu Mourihno na wingu la Mourihno bado linamzunguka Van Gaal, na haswa kama hatofuzu klabu bingwa.
Naam. Jamaa yule.
Nilikuwa naangalia nafikiri Daily Mirror, nimeangalia The Sun.
Naam.
Mwanzo wanasema kwamba Mourihno amepewa kama pauni milioni 300.
Naam.
Ustadh, kuonesha kwamba huyu ashapewa kazi.
Pia tukiangalia picha ya pili, manake jamaa huyu hana uhusiano mzuri sana na Jose Mourihno. Chelsea wajua tena alimtema, na duru zinasema kwamba iwapo atatoa hatamu za uongozi katika klabu ya Old Trafford atamtema tena huyu na Fellaini.
Na Fellaini. Nimeona hayo majina yametajwa, Mata na Fellaini.
Lakini
Halafu
angalia yule ambaye anamwinda.
na wajua vitakuwa vikali, vita vikali sana ligi mwaka ujao kama atakuja Man U dhidi ya Pep Guardiola ule wa Man City
Manake yeye na Pep Guardiola ni maadui.
tangu La Liga, unakumbuka wakakutana klabu bingwa, na amesema Pep anamwinda pia Neymar, anamwinda kina Busquets, anamwinda hata Messi ametajwa.
Bila shaka
Huyu nasikia Mourihno kwa sababu ya hizi kesi za Neymar kuhusiana na ushuru, ukwepaji wa ushuru kule Hispania. Usishangae Mourihno pia amepewa karibu pauni milioni 150 kumchukua Neymar.
kumchukua Neymar. Ungependa aje Man United? Maanake Man United imekuwa ikisuasua sana msimu huu. Tangu Van Gaal aingie kidogo, jamaa kukaa tu pale touchline hakuna mtu bana.
Ukimwangalia Van Gaal, yani amekaa bwana, bao likifungwa huwezi jua kama kafurahi, kakasirika.
Wafanya tu alafu
Mwangalie Jurgen Klopp anavyoshangilia. Arsene Wenger muone kwenye touchline pale, huzidi utamuona amesimama amenyanyuka.
Tupa koti bwana, toa shati.
Manuel Pellegrini. Sasa wewe unafikiria Guardiola dakika zote 90 wa hakai, kisha akutane na Mourihno dakika zile 90.
Guardiola mpaka suruali ya ruka.
Unakumbuka klabu bingwa. Kwa hiyo nafikiri huyu bwana anampendea kwa sababu gani? Ule utamu tu anaoleta, mahojiano na wanahabari na ushindani kama atakuja.
Liverpool. Mmiliki wa Liverpool ameomba msamaha kwa mashabiki wa timu hiyo kwa kutoza mashabiki wa klabu hiyo tiketi ghali mno.